Wetu. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho haya ya Nane Nane, ndugu viongozi na wataalamu wa serikali wote mliopo na taasisi mbalimbali, ndugu viongozi wa kampuni ya Spark Company Limited, ndugu washiriki wote wa Nane Nane mwaka 2024 na mmepata vyeti vya ushiriki. Lakini nitambue wanahabari wote waliopo, lakini nimeona uwepo wa wanafunzi wengi pia hapa, lakini na wananchi wengi mliopo hapa, ndugu wageni wote waalikwa na mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa katika uwanja huu wa maonyesho ya kilimo ya Kyakailabwa katika manispaa yetu ya Bukoba. Jina langu naitwa Erasto Siima, mkuu wa wilaya ya Bukoba. Lakini haya ninayoyasema, hii hotuba ninayoisema ni kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, Hajat Fatma Bakari Mwasa. Alikuwepo hapa tarehe 2 mwezi huu wa 8 katika ufunguzi, na aliahidi kwamba kama ratiba hazitamsumbua leo angefika kwa ajili ya ufungaji. Nimuombee radhi, ameshindwa kufika leo. Katika mkoa wetu tuna ugeni mkubwa sana wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Yuko katika mkoa wetu na leo yuko katika wilaya ya Kyerwa na Karagwe akitokea Ngara. Na yeye kama mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, yuko na mgeni yule. Ameomba radhi sana kushindwa kufika. Alipenda sana leo uwepo ajifunze vitu vingi katika mabanda kwa mustakabali wa maendeleo ya mkoa wake. Anaomba radhi sana, lakini anawashukuru wote mlioshiriki na tuko pamoja. Lakini pia nishukuru sana kamati ya maandalizi ya Nane Nane mkoa pamoja na kampuni ya Spark Company Limited kwa kazi nzuri walioifanya na hivyo kufanikisha maonyesho haya muhimu ya Nane Nane 2024. Nimebahatika kutembelea mabanda hayo niliyoweza kufika na kujionea mambo yanayoonyeshwa ambayo kwa hakika maonyesho haya yamefana sana. Asanteni na hongereni sana. Lakini seme na mimi nimekuwa mwenye bahati pia kwa mwaka 2023 pia nilikuwepo hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika maonyesho kama haya, na nilivyoyatembelea mwaka jana na mwaka huu, kwa kweli maendeleo yameonekana ni mazuri. Hongereni sana washiriki wote. Kwetu manispaa ya Bukoba imekuwa pia sehemu ya matembezi, yaani tumeshapata out nzuri sana hapa leo. Tunawashukuru sana waandaaji, tumepata sehemu nzuri. Wananchi wote hao waliofika leo, kama ingekuwa sio maonyesho haya, wengine wangelala nyumbani, wangefanya vitu vingine, lakini na wale ambao hawafanyi mambo mazuri kwenye jamii wangefanya vitu ambavyo sio vizuri, lakini leo wako hapa, lakini usalama ukiwa mzuri tunaendelea kuwa nao. Lakini nishukuru pia kwa vikundi vyote vya sanaa ambavyo vimetuburudisha na ambavyo toka ufunguzi pia vimeendelea kuwa burudani katika eneo letu. Kama ambavyo nimesema, haya maonyesho yanakuwepo mchana, lakini msemaji mmoja amesema na usiku pia kuna burudani nyingi zinaendelea. Na mimi mwenyekiti wa kamati ya maandalizi nilipigiwa simu jana saa 3 usiku na mwananchi mmoja baada kuwa wamesumbuana na wanausalama hapa, lakini tukatoa maelekezo, nafikiri mambo yalikwenda vizuri. Ndugu zangu wananchi, natambua mchango wa sekta binafsi unaojumuisha wawekezaji wakubwa na wadogo, wakiwemo wakulima, wafugaji, wavuvi na wachakataji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Uzalishaji wao umeendelea kutoa mchango mkubwa katika kukuza sekta hizo muhimu kwa kuzalisha chakula cha kutosha na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa mkoa wetu. Vile vile, napenda kuwashukuru taasisi za fedha na asasi zisizo za kiserikali kwa kuendelea kuunga mkono katika kuendeleza sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Tunawashukuru sana. Lakini washukuru wote kushiriki Mmepata elimu nyingi sana katika mabanda yetu, kama ambavyo na sisi tumepata kwa muda mfupi, lakini wengi mnaotembelea mmepata elimu nzuri katika maeneo mbalimbali. Lakini hata haya mabanda pia ya kiserikali, ya kijamii, ya mashirika mbalimbali, elimu imekuwa ikitolewa. Na mimi niendelee kuwaomba maonyesho ya mwaka huu yawe ya faida kwetu kila mmoja anapotembelea. Tumepita banda la NSSF pale, tukakuta mwananchi wa kawaida tu kavutiwa na huduma za NSSF, na yeye akawa anajiunga pale. Wametuambia pale kunakuwa mwanachama kwa hiari. Wafanyakazi wa serikali mnakuwa wanachama kwa lazima, unakuwa unachangiwa wewe kwenye mshahara wako, lakini mwajiri pia anakuwekea. Lakini wako wanaenda kujiandikisha pale kuwa wanachama wa hiari, inakuwa ni sehemu ya akiba pia ya kujiwekea akiba zake. Sasa niendelee kuomba wengine wengi pia, uwe bodaboda, mjasiriamali wa kawaida, mkulima, katika maeneo haya tuendelee kupata huduma kama hizo za NSSF na maeneo mengine pia. Ndugu zangu wananchi, dira ya maonyesho ya Nane Nane ni kuwa kiini cha kutoa huduma za ugani katika kilimo, ufugaji na uvuvi wa kisasa kwa tija, faida na ushindani kibiashara ili kuwa na uchumi imara. Aidha, dhima ya maonyesho haya ni kusambaza teknolojia bora za kilimo, mifugo na uvuvi kwa wananchi ili kuchangia kikamilifu katika kilimo, ufugaji na uvuvi endelevu. Lakini pia ziko huduma za kijamii zinazoendelea kutolewa katika maeneo haya. Tulipokuwa tukitembelea katika mabanda, sio yote tulioingia, lakini mengine tulikuwa tukipita tukiona vitu vizuri vizuri kwa mbali. Tumepita mtaa fulani wa hapa juu, mwenyekiti, nikasema hatujatembelea yale mabanda, lakini alikuwa na nyama choma nzuri sana katika maeneo yale. Na mimi ni muumini sana wa ile bidhaa, ingawa daktari yule wa Misenyi, tulipofika banda la Misenyi, alisema tupunguze aina fulani ya vyakula, lakini tuendelee kushauriana na daktari yule wa Misenyi. Wewe huduma ni nzuri katika mabanda haya, tuendelee kushiriki nazo. Ndugu zangu wananchi, kauli mbiu ya Nane Nane mwaka huu 2024 inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Maudhui ya kauli mbiu ya mwaka huu yanatambua umuhimu wa uchaguzi katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi kupitia kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo nitumie fursa hii kuhamasisha wananchi wote kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuiwezesha nchi yetu kupata viongozi bora kwa kuzingatia amani, utulivu, mshikamano na umoja wa kitaifa. Katika kipindi cha kampeni tutumie vyema nafasi zetu kwa kufanya kampeni za kistaarabu, lakini bila kuvunja sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Uchaguzi oye! Lakini katika mkoa wetu wa Kagera pia, kama ambavyo mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa 2011, tuendelee kujiandaa kwa uchaguzi huo. Lakini kwa mkoa wa Kagera pia niendelee kukumbusha, toka Jumatatu ya tarehe 5 mwezi huu wa 8 limeendelea zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura. Sasa tuendelee kupita katika vituo vyetu. Wako wananchi, watoto wetu vijana ambao walikuwa wana umri mdogo chini ya miaka 18 wakati huu tukiboresha daftari. Lakini kama una miaka 17, 18, kwa maana kwa mwakani utakuwa na miaka 18, unaruhusiwa kwenda kupata sasa kitambulisho chako wewe. Lakini kama ulishakuwa na kitambulisho cha kupigia kura, unaruhusiwa pia kwenda kukiboresha kwa taarifa za sasa. Ulikuwa una kitambulisho wakati huo, umekichukua Mtwara kule, lakini sasa we ni mkazi wa manispaa ya Bukoba, we ni mkazi wa Ngara, we ni mkazi wa Karagwe. Fika sasa uboreshe pale kitambulisho chako upate kile sasa ambacho kinastahili. Lakini ulikuwa nacho ukakipoteza pia, usipoteze haki yako ya kupata kitambulisho. Itakapofika muda wa kupiga kura, ni muda wa kuchagua viongozi wale ambao tunafikiri wanaweza kuendeleza nchi yetu katika maendeleo mengi ambayo yameendelea kuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ili kuwa na haki ya kimsingi ni muda huu kabla ya tarehe 11 uweze kuboresha taarifa zako. Ndugu wananchi, sekta ya kilimo katika mkoa wa Kagera ni nguzo kuu ya uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Kagera.
ambapo zaidi ya 80% ya wananchi wanategemea kilimo. Hata hivyo, nimeambiwa kwamba pamoja na kwamba mkoa wa Kagera unazalisha chakula cha kutosha kwa mwaka mzima, bado tija ya uzalishaji kwa mazao mengi ipo chini kutokana na matumizi hafifu ya teknolojia bora za kilimo. Hivyo nitoe rai kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kuhakikisha kwamba wanaboresha shughuli zao kwa kutumia teknolojia bora. Aidha, nitoe rai kwa wataalamu wote wa sekta hizo kuhakikisha wanawasaidia wananchi katika kupata teknolojia hizo. Ndugu wananchi, ni ukweli usiopingika kwamba kama tunahitaji kuwaletea wananchi wa mkoa wa Kagera maendeleo, basi hatuna budi kuwekeza katika sekta ya kilimo, kwani kwa kufanya hivyo tutawagusa wananchi wengi zaidi. Hivyo serikali kwa kutambua hilo imeendelea kuweka nguvu nyingi na kuongeza fursa nyingi katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu wananchi, kitaifa mkoa wa Kagera ndio unaoongoza kwa uzalishaji wa zao la ndizi kwa zaidi ya 70%. Na mimi nikiri katika mabanda mengi niliyopita leo, nimeona namna ambavyo zao la ndizi linatumika vizuri katika maeneo yetu, jinsi ambavyo zao la ndizi hilo linatoa bidhaa mbalimbali katika maeneo yetu, na tumeendelea kuitumia fursa vizuri hivyo kwa kutumia hilo zao la ndizi katika maeneo yetu. Hata hivyo, bado tunayo fursa kubwa ya kuongeza uzalishaji wa ndizi maradufu ya uzalishaji wa sasa. Tutumie vyema fursa hii kwa kuzalisha ndizi kibiashara, kwani ni alama kubwa sana kwa mkoa wetu wa Kagera. Ndugu wananchi, dunia inakumbwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia yanaathiri sekta za kilimo. Mabadiliko haya nyie wote ni mashahidi na mmeendelea kushuhudia kushuka na kupanda kwa joto katika maeneo mengi ya nchi yetu ya Tanzania. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote kuzingatia utunzaji wa mazingira pamoja na kujiwekea akiba ya kutosha wakati wa mavuno. Aidha, tunapoelekea katika msimu wa kilimo cha vuli, niwaombe kuhakikisha kwamba mnazingatia utaalamu mnaopewa na wataalamu wetu wa kilimo ili kuepukana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Na katika mabanda mengi niliyopita yaliyokuwa yanatoa taarifa za kilimo, pia uko upimaji hata wa ule udongo unaokuwa nao katika maeneo yako. Lakini zimetolewa elimu nyingi na zinaendelea kutolewa namna gani tuzalishe mazao katika maeneo yetu. Tuzingatie elimu hiyo ili sasa tupate mazao mazuri na tuweze kuyatunza vizuri katika jamii yetu. Baa la njaa lisiukumbe mkoa wetu wa Kagera. Ndugu wananchi, tunayo fursa kubwa ya ufugaji katika mkoa wetu wa Kagera kutokana na uwepo wa ranchi tano za kampuni za ranchi za taifa na maeneo mapya yaliyoainishwa kwa ajili ya ufugaji kama vile Mwisa 2 yenye ukubwa zaidi ya hekta 60,000. Hii fursa katika mkoa wetu pia ya ufugaji imeendelea kuwa nzuri sana katika maeneo mengi. Na mimi niwapongeze wenzetu wa Kahama Milki kwa jinsi ambavyo sekta hii imejikita sana. Lakini pia mtu mmoja mmoja pia katika maeneo yetu tumeendelea kuwa na tumejikita kwenye sekta hii. Mwingine ana ng'ombe wawili tu nyumbani, lakini anapata maziwa ya kutosha ya kutumia kwenye familia, lakini ya kuuza pia. Niendelee kuwapongeza sana, lakini tuendelee kuongeza nguvu zaidi. Nimepata elimu nzuri pale Kahama Milki pale, na nikauliza hapa Bukoba basi hata hiyo bidhaa inapatikana wapi, wakanielekeza, na nafikiri nitakuwa mteja mzuri sana pale. Na kwa shule ambazo zinakuwa nyingi za kwetu, tukitembea na maziwa mgando kwenye magari yetu yale yamekwenda vijijini, yanasaidia pia. Ingawa pia hili nalo tutaongea na daktari wa Misenyi tuone tunashauriana vipi. Hivyo ni lazima tufikirie mbali kwa kuendeleza ufugaji bora ili kuvutia ujenzi wa viwanda vya nyama, maziwa, ngozi na bidhaa nyingine zinazotokana na mazao ya mifugo. Hali ya hewa ya kwetu ya Kagera inatosha na inafaa pia katika swala zima la ufugaji. Huo ufugaji ule wa ndani, lakini hata ufugaji wa mifugo kutembea tu, hali ya hewa inaruhusu. Ndugu wananchi, katika kuendeleza mifugo, serikali itaendelea dawa za ruzuku za kuogesha mifugo kwa ajili ya majosho yote ya mifugo mkoani Kagera.
Hii ni kampeni ya serikali ya kuua kupe na ndorobo ambao hueneza magonjwa ya mifugo. Hivyo ni muhimu kwa kila mamlaka ya serikali za mitaa kukarabati majosho yote ya mifugo kwa kushirikiana na wafugaji. Hivyo naagiza kila halmashauri kuhakikisha wataalamu wa mifugo wanafika katika maeneo mbalimbali kuwatembelea wafugaji kwa ajili ya kazi za uhamilishaji ili kuongeza kasi ya kuboresha mifugo. Na katika hili kikao kijacho cha kamati ya maendeleo ya mkoa RCC tutapata taarifa mbalimbali za kila halmashauri, maagizo yameendelea kutekelezwa vipi katika maeneo yetu. Ndugu wananchi, nimetembelea na kukagua mabanda mbalimbali ya maonyesho yakiwemo mabanda ya halmashauri na taasisi nyingine, lakini pia mabanda ya watu binafsi. Niseme tu kwamba zipo taasisi ambazo zinayapa maonyesho haya kipaumbele kikubwa, na pia ziko taasisi ambazo bado hazijayapa maonyesho haya kipaumbele inavyotakiwa. Niendelee kusisitiza, maonyesho haya yanafanyika nchi nzima. Wiki ni wiki ya kitaifa ya Nane Nane katika maeneo mbalimbali. Lakini sikitike wenzetu wa Kyerwa, Biharamulo na Ngara, kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa mwaka huu hamjafanya vizuri. Na hata wakati mwingine watu wamefika kwenye mabanda, hata wale watu wa elimu katika mabanda yetu hawajawakuta. Lakini hata bidhaa zenyewe sio za kutosha kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Na Misenyi mwaka huu mmeshuka kidogo. Mwaka jana mlitukimbiza kweli katika maonyesho. Sasa tulijua mwaka huu sasa itakuwa zaidi. Na sasa mwenyekiti wa halmashauri tuongea naye vizuri pia, yule mwanachuo mwenzangu wa miaka ya nyuma sana. Misenyi msituangushe. Lakini Kyerwa, Biharamulo na Ngara mwaka huu mmetushusha sana. Hebu tuendelee kujitahidi na wengine wote. Niwapongeze wale ambao wameongeza ufanisi katika maonyesho haya, lakini wale ambao tumeshuka tuendelee kuyaweka vizuri. Huu ni uwanja wa katibu tawala wa mkoa, lakini utaendelea kuandaliwa vizuri zaidi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Hebu mwaka unaofuata pia tuyaandae vizuri zaidi, ili hata washiriki wasiwe na changamoto zingine. Hivyo nazielekeza taasisi zote ambazo zina majengo ya kudumu katika uwanja huu kuhakikisha zinashirikiana na kamati ya maandalizi ya mkoa kufanya maandalizi ya kina mapema, kuanza kwenye mashamba hadi kwenye mabanda ya maonyesho, ili mwaka unaofuata pia tuendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini niwapongeze sana wenzetu wa magereza, Kagera Sugar, lakini na manispaa yetu ya Bukoba si haba, kwa jinsi ambavyo tumeshiriki vizuri. Lakini wapongeze washiriki wote pia, kwa sababu magereza na Kagera Sugar na manispaa wasingeweza kupata hizo nafasi kama wote tusingekuwepo. Kwa hiyo wote pia mlivyokuwepo mmesaidia pia na wao kuwakimbiza na kufika nafasi hizo. Ndugu wananchi, sekta ya uvuvi inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuwapatia wananchi wengi wa mkoa wa Kagera ajira, chakula na kipato. Katika kuendeleza sekta ya uvuvi, serikali imefanya tathmini na kutenga maeneo yanayofaa kwa ajili ya ujenzi wa vizimba ziwani kwa halmashauri za wilaya ya Bukoba, Misenyi na Muleba, ukanda wa Ziwa Victoria. Hivyo na wahamasisha wananchi mkoa wa Kagera kuchangamkia fursa ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu kuwa mkoa wetu wa Kagera unapakana na nchi zote za Afrika Mashariki ambazo ni Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya upande wa Ziwa Victoria. Aidha, tupo jirani sana na Congo DRC, lakini na Sudani Kusini. Jumuiya hiyo yenye watu zaidi ya milioni 190 ni soko kubwa la bidhaa zetu, hususan mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi yanayozalishwa. Hivyo ni muhimu wananchi wa Kagera kutumia fursa ya soko hili kuzalisha mazao na bidhaa zinazohitajika katika soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa kipengele hichi niwapongeze sana wale washiriki waliotoka nje ya mkoa wetu, lakini nje pia ya nchi yetu ya Tanzania. Kwenye maonyesho ya Nane Nane kule kwenye viwanja vile vya Sabasaba tulishiriki vizuri kwenye maonyesho ya Sabasaba kule, lakini na hapa pia tunao wameendelea kuwepo. Hii wanatuonyesha jinsi ambavyo katika ukanda huu ni wateja wazuri, lakini sisi pia tunazalisha bidhaa nyingi kwa ajili ya kuwa na masoko katika maeneo yao. Ndugu wananchi, Yapo mengi sana ambayo yanaweza kuzungumza katika siku ya leo, lakini itoshe tu kusema kwamba maonyesho haya yamefana, na pongezi nyingi sana kwa kamati ya maandalizi pamoja na kampuni ya Spark Company Limited. Hongereni sana. Ndugu wananchi, napenda kurudia tena kuwashukuru nyote mlioshiriki maonyesho haya. Hakika washiriki wote wameshinda na wanahitaji pongezi. Hongereni sana. Niwatakie wananchi wote mkayatekeleze kwa vitendo yale yote mliojifunza kwenye maonyesho haya. Na wote tulivyoshiriki tumetofautiana tu baadhi ya vigezo, lakini wote tulikuwa tumeshiriki vizuri. Kwa wananchi pia wamekuwa na fursa nyingi ya kujifunza katika eneo hili. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo. Hivyo sote tunapaswa kumuunga mkono na kumpa ushirikiano. Na haya yote ambayo tumekuwa tukiyatekeleza kwa wiki nzima ni kuendelea kumuunga mkono, lakini kuendelea kutekeleza yale mengi anayotuagiza katika maeneo yetu kuyatekeleza. Nchi iendelee kupata maendeleo, lakini kila eneo pia tutumie fursa tulizonazo katika maeneo yetu. Yale tunaweza kuyafanya huku tuyafanye. Maonyesho haya yameendelea kutufungua. Yako mambo ukiona kwenye mabanda unaona hili jambo mbona hata mimi naweza tu nikafanya nyumbani. Tuna maeneo kadhaa nyumbani wakati mwingine hatuyatumii vizuri, lakini kwenye mabanda ya halmashauri tumeona pale viko vitalu nyumba vidogo tu, lakini unapata mboga za majani nzuri tu katika maeneo yale. Kwa hiyo unaweza kuwa na sehemu ndogo nyumbani ukapata ile elimu, ukatengeneza kitalu nyumba kidogo, ukawa unakimwagilia vizuri pale, maji yale kidogo tu yanayotumika yanachezeka yanamwagwa, lakini yakatumika pale, tukapata mboga nzuri za majani, lakini na mazao mengine katika maeneo yetu. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru wote. Najua hapa naongea, lakini wengine tuna mawazo kuendelea kupita katika mabanda, lakini pia yale ambayo tunaweza tukachukua bidhaa mbalimbali tuendelee kuzichukua. Lakini na mimi mwenyekiti amenileta kwa itifaki kubwa kama hii, nitapotea kidogo alafu nirudi kwa namna zingine pia nianze kupita kwenye mabanda kabla hatujaja usiku zaidi katika yale mabanda mengine pia kuna maonyesho ya usiku pia, na kule tutashiriki kwa maana zingine pia. Mheshimiwa Diwani wa Nyanga, tutaendelea kutambua uwepo wako, lakini tukija hata baadaye tutaendelea kuwa wageni wako katika eneo hili. Ndugu zangu wananchi, baada ya kusema hayo sasa, pamoja na mwenyekiti wa kamati kusema kwamba leo tukimaliza hapa, sio kwamba ndo nikitoka hapa yanafungwa, yatakuwa yakiendelea kesho, kesho kutwa, sio kwamba yataisha sana. Leo tunafanya tu kama urasmi, lakini huduma zitakuwa zikiendelea kupatikana katika maeneo yetu. Nitamke kwamba maonyesho ya Nane Nane mwaka 2024 katika mkoa wa Kagera yamehitimishwa rasmi leo tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.